Tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Ni lini serikali itatatua kero ya pembejeo za kilimo kutofika kwa wakati katika kata za Kipengele, Wangama, Igima, Ilemwe na Makoga? Waziri husika Mwigulu Nchemba anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ucheleweshaji wa pembejeo kwa wakulima unasababishwa na baadhi ya mambo kama haya yafuatayo. La kwanza ni mawakala kutokulipwa kwa wakati kutokana na uhaba wa fedha na hivyo kuwapunguzia uwezo wa kutoa huduma hiyo kwa wakati. Lakini la pili ni utaratibu au mchakato mzima unaofanywa mpaka mkulima apate vocha au pembejeo ni mrefu na hivyo huchukua muda mwingi na kuchangia kuchelewa kwa pembejeo. Serikali inaangalia jinsi ya kurahisisha utaratibu huu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika msimu wa mwaka 2015 na 16 imetumia makampuni ya pembejeo za kilimo kuteua mawakala wa kusambaza pembejeo kwa wakulima. Kupitia utaratibu huu, mawakala waliteuliwa na makampuni badala ya kamati za pembejeo za wilaya ili kuokoa muda wa kuwafikia pembejeo wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wanufaika wa vocha za pembejeo, wizara ilikabidhi vocha za pembejeo kwa mkoa wa Njombe tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2015 na kwamba mkoa ulikabidhi wilaya ya Wanging'ombe tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2015 na kata ya Igima ilipokea vocha tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2015. Kata ya Kipengele, Wangama, Ulembwe, Kidugalo, Imalinyi, Igosi na Makoga zilipokea vocha za pembejeo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2015. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2015, huduma ya usambazaji wa pembejeo ilianza kutolewa na mawakala walioteuliwa na makampuni ya pembejeo ili kuwahi msimu wa kilimo ambao huanza kati ya mwezi Oktoba na Novemba. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na mikoa na halmashauri za wilaya tunaendelea kuhamasisha makampuni na mawakala wa pembejeo kufikisha pembejeo kwa wakulima kwa wakati kabla ya msimu haujaanza.
Mheshimiwa Neema William Mgaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze waziri kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini zile pembejeo hazifiki kwa wakati. Kwa hiyo lile lengo lilokusudiwa haliwanufaishi wananchi wakulima. Kwa hiyo nitaka kujua serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata pembejeo, wakulima hawa wananufaika na pembejeo hizo ikiwa ni kufika kwa wakati.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Neema Mgaya kwa swali lake zuri na kwa jinsi anavyofuatilia jambo hili la pembejeo, ikizingatiwa kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa wa kilimo na hivyo waliomchagua wakufanya kosa kumrejesha bungeni. Niseme tu mfumo huu wa pembejeo umekuwa na mapungufu mengi na serikali imejitahidi mara kwa mara kuangalia mifumo mpya ili kuweza kuhakikisha kwamba kusudi lile lililokusudiwa linakuwa na ufanisi. Na nikiri kwamba kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, pembejeo zinapochelewa lile kusudi la serikali linakuwa halijafikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachoangalia kwenye pembejeo katika mfumo mpya tunaolenga, tunalenga mambo mawili. Kwanza tunalenga kuhakikisha kwamba pembejeo zinafika kwa wakati, lakini la pili tunaangalia namna bora ambayo itafanya pembejeo zile ziwafikie wakulima wengi kuliko na hivi sasa ambavyo tunachukua wachache. Kwa hiyo utaratibu ambao tunapanga kama Mheshimiwa mbunge alivyopendekeza ni kuangalia mfumo ambao utawezesha pembejeo hizi zipatikane madukani kama zinavyopatikana zingine zile ambazo hazitolewi kwa ruzuku, ili wakulima wengi waweze kujinunulia pembejeo zikiwa madukani na zikiwa na bei nafuu. Tunaangalia pembejeo hizi Ziweze kupatikana kama Coca-Cola inavyopatikana dukani kwa maskini na tajiri, na kila eneo anaipata kwa wakati pale pale anapotaka kuichukua.